Imerudi, imerudi. Sasa nataka kumwambia machache. Baba amemwelezea kura zenu mliompigia ziliibiwa. Tukaenda kotini, koti ikatupa kesi. Lakini koti ile kubwa kushinda koti zote ni koti ya wananchi, the court of public opinion. Tulimalizana na mahakama, sasa tuko mbele ya mahakama yenye nguvu zaidi, mahakama ya wananchi. Na tuko mbele yenu na ushahidi mpya. Whistleblower akaonyesha vile ziliibiwa na tuko na idadi ya kura za baba, si amemwelezea? Kwa hivyo kwa koti ya wananchi, ni nani alishinda uchaguzi? Ni nani mulipigia kura? Muelewe, hii vita sio vita ya baba au Azimio, ni vita yako wewe mwananchi. Kura yako ikiibiwa, ni nguvu zako zimeibiwa, sababu yale ulitarajia haitafanyika. Na ndio unaona gharama ya maisha iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Hizo zote baba angekuwa ameteremsha. Katiba ya Kenya imekupatia ushukani wewe mwananchi. Unaweza toa amri mara moja na mambo ikalainishwa. Na ndio tukaja kwenu mukikata shauri, ushindi wa baba umrudie. Na serikali bandia ienda wapi? Serikali bandia ienda wapi? Embu nikuelezee ndivyo uelewe vizuri. Ile tuko nayo ni serikali bandia, serikali ya majambazi. Kitu ya kwanza waliofanya wakiingia kwa ofisi ni kuondoa mashtaka mbaya zaidi, ile inahusu wale wanajiita serikali. Mashtaka ya wizi mkuu, mashtaka ya unajizi, mashtaka ambayo ni ya mambo haieleweki. Wameondolea mabwenyenye mnyonge angali kotini. Kama mtu hakuwa na hatia, kwa nini ushahidi usitolewe? Wananchi waweze kusikia ushahidi, wajue hakukuwa na kesi. Kesi zimeondolewa gizani. Hiyo ni serikali ya majambazi au ni serikali ya ukweli? Jambo lingine wamefanya, wameondoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? Wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wameondolea pesa ya kusaidia mnyonge aweze kupata chakula. Wakati vijana wetu hawana ajira, ameondoa mpango wa kazi mtaani. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, imeenda tumbo za watu. Wameondoa mipango yote ya kusaidia mwananchi. Watoto wengi walipita mtihani wa standard 8 wangali nyumbani sababu mzazi hana pesa. Iko watoto kama hao hapa Kisii. Nataka uelewe, serikali ya Kenya iko na pesa ya kutosha ya kuelimisha kila mtoto Mkenya. Na ndio baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu mzazi hangehangaika na fees tena. Pesa ya fees imeenda wapi? Ameondoa subsidy ya petroli. Na unajua petroli ikipanda gharama ya maisha inafanya nini? Ushukani ni wako. Uko tayari kulipa gharama ndivyo uweze kurudisha serikali halali kwa nchi yetu. Na ndio umesikia tukiimba hiyo wimbo wa Juliani, tunasema niko njaa siwezi karanga, hoe hae shagala bagala.
Ya majambazi kutoka.